PTVTANZANIA online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Take two. Nabii Mashimo, sasa umeshalivua gwanda rasmi kabisa la utume na unabii pamoja na uchungaji wa taifa. Sasa unalipi la kumwambia mchungaji Anthony Lusekelo maarufu kama mzee wa upako wa kanisa la maombezi pale GRC Ubungo Kibangu, jijini Dar es Salaam, kwa sababu miezi ya nyuma kidogo imepita ulisema kwamba mchungaji huyu atakufa, na maanisha kwamba ulimtabiria mambo mabaya katika maisha yake. Labda ulikuwa na lipi la kumwambia kwa sababu sasa hivi wewe sio mtume na nabii tena. Karibu sana ili kuweza kujibu swali hili.
Niwaambie Watanzania, hata kufa mwaka huu, hata kufa mwaka ujao, hata kufa Melazuri bado ana kazi ya kufanya hapa Tanzania.
Kwa hiyo una lipi la kumwambia sasa mchungaji Anthony Lusekelo maarufu kama mzee wa upako?
Utukufu wa Mungu umemlinda, umemfunika, hafi leo wala kesho.
Ukiangalia maoni mbalimbali ambayo yamekuwa yakitolewa na wadau kwa njia ya mitandao, wengi wanasema kwamba nabii zako ambazo unazitoa kila siku zinalenga watu wakubwa tu. Watu wenye manyota yao, viongozi wakubwa wa dini.
Unabii natoka kwa watu wote, na kwa kuwa serikali iko madarakani, Mungu ananiagiza niheshimu mamlaka.
Je, unawaambia nini sasa watu ambao wanamuwazia mambo mabaya mchungaji Anthony Lusekelo maarufu kama mzee wa upako?
Cha ajabu sana, mnaomwazia mabaya ndio mnaotangulia kufa.
Labda unalipi ambalo unaliona mbele yako kwamba watu ambao hawaombi misamaha kuna mambo mabaya yanaweza kuwatokea maishani mwao?
Nimeona mnaonyesha damu kama vile utafikiri unamwaga maji kwenye ndoo, ndio mnapokuwa mnahalisha, alafu damu.
Okay, sawa sawa. Wameshahalisha damu sasa. Je, unadhani kitu gani kingine ambacho wewe mwenyewe kwa mtazamo wako unaona kwamba kinaweza kuwatokea?
Baada ya kuharisha damu mtalala. Sasa mimi ni mtumishi wa Mungu, nitaomba rehema kwa ajili yenu, fanyeni hima, muombe msamaha.
Tuzungumzie swala la kukamatwa kwa ndege. Tuliona ndege yetu Air Tanzania ilikamatwa kule Afrika ya Kusini. Labda ulikuwa na lipi la kuzungumza kuhusiana na hili? Karibu sana.
Na yeyote aliyehusika kuhujumu ndege zetu, uchumi wa nchi yetu, na yeyote aliyejipanga kuhujumu amani ya nchi yetu ya Tanzania, na yeyote anayeweza mabaya ndio Mheshimiwa Rais, ninamwagiza fanya toba, fanya toba, fanya toba ili upate miaka mingi ya kuishi.
Tumeona watu mbalimbali wamekuwa wakikujadili, wakitoa comment mbalimbali mitandaoni kwamba labda wewe ni kada wa chama fulani, labda ungependa kulifafanua hili?
Mimi nikwambie ukweli, mimi si mwanachama wa chama chochote cha siasa. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu, ninafanya anayonifunulia Mungu. Ndio maana nilizungumza habari za Mbowe, nilishamwambia Mbowe akatoka jela, kamwambia Mbowe akapona, nikafanya mkesha kanisani kwangu, na hata kesi ambazo kwa mahakamani Mheshimiwa Mbowe anashinda. Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Una lipi la kuambia sasa Watanzania wote kwa ujumla ambao wanakufuatilia kupitia PTV Tanzania?
Ndugu zangu wa Tanzania, tuheshimu serikali, tumheshimu rais, tuombee serikali, tupende uchumi wetu na tuziombee nchi zetu, na Mungu atatenda muujiza, Mungu atabariki na Mungu atawainua. Ni mimi mtumishi wa Mungu, mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana majeshi, Komando Mashimo. Shalom, shalom.
Don't miss to subscribe PTVTANZANIA online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Take two.